Kawaida sehemu ambayo tunapata udambu udambu na stori zote za kimichezo kijiweni kwetu hapa, ambapo tunakutana na wazee wetu wanazungumza sport, wanazungumza kile ambacho wamekiona. Tuko na mbona mzee kama vile unakataa mic?
Mpe ndugu yangu hapa.
Eh?
Leo natoa zamu kwa ndugu yangu hapa.
Wewe hutaki kabisa.
Huyu bwana Abdul, Dokta, mzee wa Yanga. Kwa hiyo yeye leo ndo inamhusu zaidi.
Bwana mzee Abduli, umepewa mic wewe leo. Yanga jana mmecheza mechi ya Mapinduzi hatua ya robo finali dhidi ya APR kutoka pale Rwanda kwa mzee Kagame. Lakini wananchi mmeloa, mmedoda, yani mmetepeta kabisa, goli 3, mpira mwingi mmepigiwa, ni kama vile mlikuwa mmekwenda kutalii vile.
Bwana, mimi kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kweli game ile jana nimecheki, na hili nishalisema toka mwanzo kabisa tunaanza yale mashindano ya Mapinduzi. Nilisema kama tumeenda kutalii, tumeenda kushiriki. Kwa hilo limedhihirika jana, tumeshiriki, tumeshatoka.
Kila mwaka nyinyi mnajisifia tu, tumecheza mpira vizuri, najaribu vijana, lakini wenzenu wanaondoka na makombe. Ile ni sehemu ya kwenda kufanya majaribio.
Aisee, kwa sasa hivi ilipofikia mashindano yale sio kufanya majaribio. Ila sisi bado tuna ile hulka ya zamani ya kwamba tunaenda kule kufanya majaribio, kutest mitambo, kutest nini. Tunaenda na watoto mpaka group C, tunaenda kuchezesha na watoto na timu iliyokamilika kama APR. Wewe kweli unaona kweli hapo na nani hapo? Kwa hiyo bwana, sisi tulienda kushiriki, tumeshiriki, tumemaliza. Ila pamoja na hayo yote, na jambo lilijitokeza kule katika yale mashindano. Jambo lenyewe ni swala la Simba. Simba unajua walikuwa wenzetu wale walikuwa mbugila mbugila tu huko mwanzo nyuma huko. Lakini mechi ya kwanza wakawa wanajitahidi, tunaona mpira wao unavyochange. Mechi ya pili wamebadilika. Mechi ya tatu wakawa moto kabisa. Sasa sisi tulivyoona vile, sio zile. Mimi unajua niko tofauti kidogo na Yanga wengine. Tumejikata, tumejichenga.
Yaani mmejiondoa kabisa.
Sisi tuje tukutana na Simba huku nyumbani kwenye ligi raundi ya pili.
Ila kule Zanzibar mlikuwa mwataki.
Wewe kwa moto ule? Moto ule hapana.
Ah bwana, yaani nyinyi hamwataki Simba kati hao mmewafunga goli 5 hao.
Simba lazima aingie, na lazima aingie na tutakutana naye kwa timu ile ya kupeleka klasi C wale. Watatuadhibu vibaya sana. Kwa hiyo sisi tumejichenga jana, hamna maneno ya kumnyamunya wala kuvunja nini. Hapa kuna Yanga wengine wataficha ficha, watazunguka zunguka. Tumejichenga. Huwezi kupanga watoto wale wa class C na wale pia iliyokamilika kama vile.
Nani apewe lawama kwenye hili sasa?
Ili tunapewa lawama uongozi wote. Sio kocha tu na uongozi. Ili wamelipanga. Kwani watu wengine wale wako wapi wale?
Kina Aucho wale.
Kikosi yeye kiko wapi kwani? Hamna aloenda timu ya taifa wala nini. Kwa nini wasiwepo kule? Tunawacheka Simba kule wapeleka full mkoko. Lakini ndo wale sasa leo wataingia tena nusu finali.
Leo
Wataingia nusu finali.
unaona kombe linakuja Msimbazi.
Kwa timu ninavyoziona linaenda Msimbazi, halina tatizo lolote.
Linaenda?
Linaenda Msimbazi.
Umeona wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kosi ya Yanga, kina Gift Fred, umeona kina Kibwana Shomari ambao wamekuwa hawana mwendelezo kucheza mara kwa mara kwenye kosi ya kwanza kwenye ligi kuu. Umemwona watu kama vile kina Crispin Ngushi, performance yao wana hadhi ya kuendelea kusalia Yanga kwa namna
Hawana hadhi yoyote, wamejitahidi tu mechi moja tu umecheza vizuri, mechi nyingine unadondoka dondoka. Huyo alosema Skudu apangwe, Skudu kapangwa jana full time. Dakika 5 tu anaomba kutoka, adai mguu umeumia. Wewe unacheza na watoto ndio watakuonyesha unajua. Cheza na APR basi hizo dakika 90 tukuone.
waziri wa rawi, lakini
Hamna kitu baba, wewe nisikize mimi bwana. Pale watu wamejichenga, biashara imeisha.
pale watu
Biashara imeisha, watu wamejichenga wamerudi nyumbani.
Ngushi vipi pale?
Hamna Ngushi wala nani bwana.
Timu mbovu.
Timu mbovu hiyo class B, kama alikuwa anatafuta jambo pale kwenye wala hamna kitu.
Kikosi kipana, lakini nyie kikosi kipana sana.
Kitu wajipange, hamna kitu. Nimemaliza, hamna kitu.
Hamna kitu. Kinyonge lakini inakuwa hivi.
Kinyonge nini? Mimi sinaongea uhalisia, umeniuliza au?
Basi shukrani sana. Mzee wangu mzee Masatu, umesikia mwenzako ametoa maoni hapa.
Mtitu bwana, Mtitu.
Mzee Mtitu, sorry, umesikia wametoa maoni hapa. Wanasema timu hamna kitu, kinyonge sana, wanalalamika wananchi, wanasema timu C. Wewe umeionaje mechi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunihoji leo Jumatatu kwa mara ya pili tena chombo hiki cha Wispoti pamoja na Bato mnazungumza na mimi katika mwaka huu 2024. Ndugu yangu huyu bwana mara nyingi anakuwaga mkweli. Huyu Dr. Abdul. Huyu hatakagi kumungunya maneno. Tofauti na kina Dosa, kina Juma, kina Nasoro, tofauti na Yanga huyu. Yanga huyu mara nyingi anakuwaga mkweli. Amekueleza kauli kabisa, anakwambia kwamba sisi tumejichenga. Na wala sio kusema kwamba eti kwa sababu wanao wachezaji wao wote. Wapo kina Ucho, wapo kina Pacome, wapo kina Shuaboy, wapo. Kwa nini wasiende?
Sema majeruhi wale.
Majeruhi katika mashindano yale ndo anachouliza huyu. Yaani majeruhi wameyapata kwa ajili ya kwenda kule tu mashindano yale. Sasa huyu anakuwaga mkweli sana, mimi nampenda sana huyu jamaa kuzungumza naye, na ndio maana rafiki yangu huyu.
Wengine?
Wengine na kidogo na mtihani nao kwa sababu hawatakagi kuzungumza ukweli. Hawatakagi kuzungumza ukweli. Sasa huyu bwana amezungumza ukweli kabisa, uhalisia. Yale mashindano ni makubwa. Na ukichukua msemaji wao kijana yule bwana mdogo nani Ally Kamwe, toka wiki iliyopita anasema anamtafuta mai wake. Sasa mai wake kampata jana.
Mai wake si wanasema wanaye huko kwenye ligi ya NBC ndio walikuwa wanataka kwenda kumaliza na Zanzibar.
Sasa ndio ilitakiwa sasa aingie, ndio huyu anacholalamika. Si umenielewa? Huyu ndo anacholalamika. Kama ulikuwa unamtafuta mai wako, kwa nini unachezesha watu ambao waliokuwa wanakaaga benchi? Ingiza wale watano.
Si wanasema kwamba wana kikosi kipana, kwamba wanakwenda kutumia kikosi chao cha kingine kwa sababu kikosi chao kikubwa.
Kila mtu ana hivyo hivyo, kwa sababu hata Simba pia ana wachezaji karibu watano wako timu ya taifa, wako timu za taifa. Si umenielewa? Waliopo pale wengi, yeye ana 7, mimi na watano sijui 6 kwenye timu za taifa. Sijui umenielewa? Sasa tofauti ilikuwa nini? Kutokuleta wachezaji wale waliobaki ambao hawakwenda kwenye timu za taifa. Tatizo ni nini?
Kulia poa mashindano.
Sio kuchukulia poa, ndio kama anavyosema Abduli kwamba walinusa ule upepo, wakaona upepo huu unakokwenda huku wakusi. Ukirudi huu unarudi na mtu.
Zile hamsa.
Ndio mapema wakaona bora afadhali turudi mapema.
Kwa timu yako unaionaje sasa? Leo mnakwenda kucheza robo finali yenu dhidi ya Jamhuri. Unaiona Simba ikiendelea mbele zaidi, pengine hata kwenda kuchukua kombe hili msimu huu?
Jamhuri si ndo alianza na Yanga kwenye mashindano yale akamfunga 5. Ndo anacholalamika huyu kwamba walicheza na nani mpaka wakapata ushindi wa goli 5. Yule Ngushi sijui Ngushi kapata goli 2, sijui nani goli 2 mpaka Skudo kafunga. Sasa anasema kwamba kama Skudo kweli mchezaji jana mbona akajivunja?
Mimi anasema.
Aliumia. Ndio hicho anacholalamika huyu. Mechi kweli kweli anajivunja yule.
Ile mechi muhimu unajivunja.
Mechi muhimu ile.
Kweli wewe unasaidia kabisa timu mechi muhimu kama ile.
Muulize.
Na kuna watoto kibao, wewe ndio professional au sababu wanakuita hadi waziri wala. Unajivunja mapema hata wewe unamuonyesha hadi refa bwana, sehemu hii nauma ili utoke. Mbavu nini? Ongea vitu gani?
Bwana umesikia analalamika kwambia mechi ngumu ile amejivunja mapema.
Ndio maana nakwambia kwa sababu wale wako klabu bingwa Afrika kama sikosei, wale APR, na wamesema tunakwenda huku kwenda kujitengeneza zaidi kwa mashindano yajayo, yani raundi inayofuata ya Afrika, tukumalizia malizia kwenye makundi, sio? Sasa na wao pia kwa wale wachezaji ambao walikuwa hawakwenda timu za taifa waende pale ili hawa kina Abduli wawaone kwamba huko tunakokwenda tunapambana vipi, kama vile unakutana na APR pengine robo finali huko ama hatua gani unaweza kukutana na APR, unajua kabisa mimi huyu ninamtengeneza vipi. Sasa wewe mapema una. Alafu huu mtindo wa kusema kwamba eti kikosi cha pili umetoka wapi? Manake hizi lugha zinaenea sana.
Kwamba kikosi cha pili hichi cha kwanza hichi.
Hizi lugha zinaenea sana wakati wale watu kwenye mechi ambayo ni ya ligi wanakuwepo kwenye benchi. Mtu akiona mambo magumu anamchukua mmoja anamuingiza. Sasa hiki kikosi cha pili kinatokea wapi wakati wale wote wako kwenye Premier?
Kwa hizi kauli si sahihi kusema kwamba hichi ni kikosi cha
Sasa hii sio Simba wala sio Azam wala sio Yanga. Kusema kwamba eti nimechezesha kikosi cha pili maana yake ni msheri kikosi cha pili.
yaani kikosi cha pili anamaanisha wale ambao hawapati nafasi za mara kwa mara.
Ndio nakuuliza wewe, nani wewe mtoto msheri kikosi cha pili?
Kwa mujibu wao wanadai.
Huwa hapangwi.
Kwa mujibu wao wanadai hiyo cha pili.
Sasa kwa mujibu wao ndo haitakiwi. Msiwadanganye watu. Sio Yanga, hata Simba, hata Azam, tusiwe na maneno ya kubabaisha babaisha unapoona kwamba ushakwama. Wewe eleza ukweli tu.
Kwa sababu wale 30 kati ya wale 30 ambao umewasema umewapeleka kwenye fomu zako za ligi Premier, wale wamo.
Timu imeharibu.
Sasa unasemaje kikosi cha pili? Sio, umenielewa? Kwa hiyo hizi lugha hazipendezi za kuwadharau wachezaji, kuambia huyu kikosi cha pili, huyu sijui hivi, huyu wewe ukikwama sema bwana, hapa mimi nimekwama, mpira umenishinda narudi, kama alivyosema ndugu yangu. Lakini kikosi cha pili, kwani hao Simba nao wamecheza kikosi gani?
Mabadiliko ya Simba yale, watu wamejichenga.
Simba si anachezesha wale ambao hawatumiki kwenye ligi, ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Ndio anachosema huyu kwamba amewaona Simba mechi ya kwanza wamecheza, wamekwenda vipi? Mechi ya pili akaona kwamba wameperform vizuri, mechi ya tatu wameperform zaidi na Singida. Yaani ilikuwa kama ligi vile. Si umeelewa? Sasa hii mechi hii hapo wao wakaona kama anavyosema ndugu yangu hapa, akaona huku tunakokwenda kwenye nusu finali huku lazima huku finali tutakutana. Bora sisi tujivunje mapema. Sasa Ally Kamwe mwambie atafute tena mai wake.
Ally Kamwe
Atafute mai wake.
Mapinduzi huko au wapi?
Iwe Mapinduzi iwe wapi atajua yeye. Kwa sababu yule mtoto ana kiburi sana. Na mpira wenyewe hajajua. Si umeelewa? Isipokuwa akapata nafasi pale ya kupata ugali, basi anakuwa kiburi kila wakati. Sio desturi hii. Kama msemaji wa mpira hutakiwi kuzungumza maneno ya namna ile. Eti namtafuta mai wangu. Yaani wewe timu unayocheza nayo mai.
Bana dokta, tumalize na hila hapa. Dirisha dogo la usajili liko hapa hivi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wa kigeni kwenye kikosi cha Yanga, pengine inabidi wawapishe waingie wengine. Kuna mtu kama Hafiz Konkoni umewataja hapo, kina Gift Fred, kina Skudu Makudubela na wengine ambao wamekuwa hawana nafasi za kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Unadhani huu ndo wakati sahihi pengine kwa Yanga kutoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya wachezaji hao ambao nimekutajia?
Hilo ndo lengo la kocha. Kocha ndo lengo lake kubwa hilo. Yaani kwenda kule kwenda kuwachezesha ili aondoe lawama. Si alishasema kabla ya mashindano kwamba mimi naenda kuwachezesha, wanawapima, naangalia nani anaweza kuingia kikosi cha kwanza, nani anaweza kufunga safari. Kwa hiyo muda umefika wa wale mabwana wote kuondoka sasa. Hamna sababu ya kuendelea kukaa hapa, wapoteza muda.
Morocco ni sahihi kuondoa kwenye kikosi cha Yanga Jesus Moloko?
Mimi Moloko toka mwanzo nilisema hana sababu ya kuondoka. Toka ile mwanzo hapo kwa pangu. Nilisema Moloko anatakiwa abaki. Moloko ndo mfia timu wa Yanga toka enzi hizo. Hadi tumeenda kucheza finali kwa ajili ya Moloko. Moloko kama ana matatizo madogo madogo, lakini sio katika kupambana ya kupambania timu. Moloko anatakiwa abaki pale hata kama Garasa. Abaki. Watu wanamwacha nani kule? Boko. Upande wa pili Boko. Kachoka, lakini watu wanaye tu, ndo Moloko huko anatakiwa aachwe mpaka mwisho.
Kuna wachezaji wa kigeni inabidi waingie, la Boko ni mzawa, kwa hiyo inakuwa haina shida ukimwacha.
Yule pale abaki hata kama wa kigeni, kuna wapo wa kigeni wa kuondoka, so.